Xilli fiidnimadii xalay laga soo baxay salaada cishaha ayaa qarax waxa uu ka dhacay agagaarka masjidka Al-Hidaaya ee ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhaawacmay qaraxa oo la sheegay inuu ahaa laba bambaano oo ah nooca gacanta laga tuuro. Qof ka dhaawacmay ayaa la sheegay inay ahayd haweeney ku sugnayd goob dukaan ah kasoo horjeedka masjidka Hidaaya ee magaalada Nairobi. Kadib markii uu qaraxa dhacay ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Kaasi Royal 24 kula hadlay mid ka mid ah ciidamadii halkaasi soo gaaray.
Kiosk na hapo hapo ni M-Pesa. Iko mlipuko imetokea ndani ya hilo duka na tumeweka maofisa yetu wamechunguza. Tumeona kwamba kwa sababu iko nyumba ziko pale juu, huenda ikawa hiyo explosive mlipuko ile imetokea juu au imetupa kutoka kwa mlango, lakini tumeona kwamba nyuma ya duka iko bar, huenda ikawa huu mlipuko, na tutachunguza ilikuwa directed kwa watu ambao walikuwa wanaangalia uchaguzi huu ambao unaendelea, tutawapata hivi karibuni.
Labda tuambie kuna jeruhi yeyote ama
Mama ambaye alikuwa ndani ya duka amejeruhiwa kidogo na amepelekwa hospitali na tutachunguza wale ambao wamefanya hivyo.
Labda ilitokea mwendo wa saa ngapi?
Imetokea mwendo wa saa 2:30. Asanteni.
Si kastaba ha ahaatee, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa inta badan xiran goobaha ganacsiga ee magaalada Nairobi, iyadoona inta badan dadku ay ku sugan yihiin guryahooda. Cabdusamad Cabduqaadir Faarax, Royal 24, magaalada Nairobi.